Salia katika uzi huo huo wa sherehe za Jamhuri, viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa wametoa maoni tofauti kuhusiana na ukuaji wa taifa hili na maendeleo miaka 61 baada ya Kenya kujipatia uhuru.
Wakati wa sherehe ya sikukuu ya Jamhuri, baadhi ya viongozi walichanganua hali ya taifa na kutoa wito kwa serikali kushughulikia gharama ya juu ya maisha.
Wakati huo huo, baadhi ya Wakenya walitoa maoni yao wakielezea ghadhabu zao kwa mfumuko wa bei na pia ukosefu wa ajira na athari za uchumi wa juu, na huku wakitoa wito wa kutolewa kwa maamuzi ya busara ili kushughulikia masuala hayo.
Haya ndiyo maoni yao.
Na tukiita trooping of the colors. Kwa hiyo utaona hapa wanajeshi.
Biashara hakuna, juu ushuru iko juu. Tunaomba president akipenda ashukishe ushuru.
Swala la ajira, sisi vijana wadogo wengine tuko na maid nini, but tunakuja hapa nje hatuna kazi. Sisi ni Gen Z. Sasa tumekuja kusikia maoni yake about Gen Z.
Maisha iko juu sana, na tuwe aweze kuweka mambo hii ya mambo ya afya ili watu waweze kuelewa.
Lakini kitu tunaudhika sana ni kuona football imewekwa kipaumbele, na kama wacheshi, kuna actors, kuna modelers hawafanyiwi kitu yote.
Na kama wanafanya handshake na rais mstaafu na wale wengine, wafanye handshake ya kujua kwamba uchumi wa Kenya umeimarika, lakini sio viongozi wenyewe.
Ile kazi tunafanya ni kulima. Ukipata daily bread unashukuru Mungu. Kwa hivyo kazi lazima tufanye pahali mtu anaona, hata kama ni kushimba, hata kama ni kufagia choo, hata kama nini, bora uwe na pesa mfukoni.
Vijana wengi sasa wako kwa mihadarati, umeona, kwa sababu ajira hakuna. So kwa hivyo tunaomba siku zingine zinapokuja za hapo mbeleni, tafadhali viongozi wetu, kama mnatuona, mnatuelewa vizuri, mtufanyie wepesi mambo ya kuhesabu ya nyoke.
Lakini hii enzi ya sijui digital era, vitu sio mzuri, vijana wanahangaika, hakuna pesa kwa mfuko. Wengi wao wamesoma degree na wako kwa pikipiki.
It seems that we have to re-strategize the economy and the state. People are not going well. People are staying in angry state.